Yale makaratasi yote unadai wewe yanatakiwa apelekwe pale mahakamani kama ushahidi wako. Nimetumia hiki, la hoteli, nimefanya vipi? Ushaelewa? Sio unatamka tu milioni 70. Milioni 70 yeye anayo.
Anayo.
Bado ukisema anayo.
Patrick Simon, gari yako umeiona?
Eh? Ni nani anayenidai mimi? Nani ananidai?
Simon Patrick.
Walifungua shauri hilo. Wale Yanga? Wale Yanga. Ndio niliwashtaki mimi katika kesi yangu hao.
Ala.
Hao wanaodai milioni 70 kwenye kesi yangu mimi wapo.
Nani si? Hawapo.
Nimewashtaki mimi wale. Wote nidai vipi sasa?
Lakini mwanasheria wao ndo anaisimamia.
Ndio hivyo kutokujua. Sio usimfikiri kila aliosoma anakuwa ujinga hana.
Basi ndo anajua sheria.
Kasoma lakini ujinga anakuwa nao vile vile upo. Na ambaye hakusoma kabisa unaweza kumwona mtu hakusoma kumbe ana akili ziko timamu kuliko hata yule aliyosoma. Unaelewa? Kwa sababu wale katiba yao na mimi katiba yangu nilikuwa kucheki mahakamani ziko tofauti. Wao wanakuja kunidai kama akina nani?
Kama wafanyakazi wa Young Africans ambao wamewekwa na katiba ya Young Africans ya mwaka 2021
Imepita kwenye mfumo upi sasa?
Ndio sitambui sasa hiyo sio kwetu.
iliyopitishwa na wananchi.
Ndio sisi hatutambui.
Imepita kwenye sheria ipi sasa?
Sisi hatutambui.
Katiba ya 2010 imekataliwa, 91 92 imekataliwa.
Kwa sababu kisheria lazima ipite lita. Sawa? Lazima ipitie lita.
Sasa imepita.
Na lita hawezi kuchukua katiba mbili tofauti. Ina maana akichukua katiba mbili tofauti huko achukua wasajili walipie. Na huko Young Africans Sports Club ambao katiba 68 walipie. Ina maana lita hapa sisi tunaweza tukapeleka mahakamani tukavuta mahakamani.
Na walichomoka, niliwauliza.
Tunaweza tukawavuta sisi mahakamani.
Ndio.
Ushaelewa? Mimi na lita nalinda mpaka watoto wetu wanazaliwa wanaenda lita.
Ndio.
Wakifanya mtindo huo ina maana ta lita wenyewe unaweza ukaenda pale ukaambiwa huyu mtoto wa baba fulani. Wewe umepeleka pale lita unasema mtoto wangu. Sawa? Akatoka mtoto mwingine akanunuliwa akalipia pale na huyu mtoto wangu mimi.
Hiyo tena kwa lita
Mtoto anaweza kawa na baba wawili.
Ayo.
Haiwezekani. Sawa? Nimejibiwa na lita na ndio maana nikaenda mahakamani.
Mwaipopo, wewe kesi yako
Tuko pamoja?
ndio
kesi pamoja.
Tuko pamoja.
tuko pamoja eh?
Lakini usi yupo kwenye kugushi saini.
Hapana, hiyo kugushi ni vitu vya kipolisi.
Hilo sasa swala lingine hilo. Sawa?
Hilo ndo lingine.
Hiyo kesi nyingine.
Hiyo ni sawa polisi.
Kwa sababu hiyo hatuwezi kuizungumzia.
Hilo
Hiyo ni siri yetu na polisi.
Kwa sababu hilo swala bado liko polisi.
Watatoa.
Sawa? Wao wenyewe watatolea ufafanuzi.
Kwa hapo hapo ngoja.
Kwani wewe unajua kugushi nini?
Kugushi ni kutumia kuweka saini ya mtu mwingine sehemu ambayo anahitajika ikae saini yake.
Ya mtu mwingine. Ngoja basi.
Yaani sehemu inahitajika mzee Magoma usaini, afu mimi nije ni saini.
Subiri basi. Inawezekana mimi wewe ndio umeshtakiwa.
Ndio.
Sawa bwana? Katika mashtaka na mimi nipo wewe vile. Sawa? Lakini mimi ndio kiongozi wako.
Ndio.
Si unamwona Mwaipopo?
Ndio.
Magoma ende.
Mwaipopo.
Sawa? Inaweza kaja barua ya Mwaipopo. Sawa? Mimi nikaweka signature yangu Magoma.
Sehemu ambayo anatakiwa saini Mwaipopo.
Subiri basi. Magoma. Sio mwenyekiti, nimepokea Magoma. Ufoji ni kwamba wewe unapoona ile alama ya Mwaipopo wa kusaini, wewe unaandika jina la Mwaipopo kama ndo wewe.
Ndio.
Mwaipopo.
Hiyo ni kosa.
Hii ni kosa. Sawa? Lakini ukiweka jina lako wewe utakapokwenda kuhojiwa unasema mimi nimesaini kwa niaba ya mtu fulani. Sasa hilo nalo sisi hatuhusiki nalo la kule polisi. Ile ninakwambia mimi nimemshtaki na Fatuma Karume. Sawa? Nimemshtaki Jabir Katungu. Unaelewa? Nimemshtaki Abed Falcon. Sawa? Mimi ndio nakwenda kufungua mashtaka yale. Sasa iweje kwa save mahakama anakwenda kwa save wale karatasi. Sawa? Alafu mimi nilokuwa huku aloseviwa mimi nitoke huku tena nile kule kwa Fatuma Karume nizunguke na kwenda kusaini signature yake. Inawezekana kweli?
Hayo haiwezekani.
Ndivyo hii ilivyo. Nitasaini vipi wakati wale watu mimi nimewashitaki?
Unataka uwaondoe.
Na court 7 ndio alowapelekea kule. Sasa mimi saini yangu itakwenda vipi?
Sio kuwaondoa, wafafanue kwa nini wamemkabidhi mtu ambaye hajulikani.
Wafafanua kisheria. Yaani sisi Fatuma Karume sio kama tumemtaki kumuondoa.
Tumempa heshima.
No, tumempa heshima yake. Kwa nini watu wanaingia ndani ya uongozi wako wakati wewe ndio mdhamini wa klabu?
Ndio tofauti.
Sawa, mali zetu zote unalinda wewe. Leo hii anaingia mtu sisi bila kumfahamu, anabadilisha katiba, anawaondoa wanachama wa Yanga. Sawa? Ina maana yule katuondoa sisi. Huwezi kusema klabu inahusishwa na watu watano watano. Hawa 95 wanakwenda wapi?
Sio wanakuwa kwenye matawi.
Hapo pesa yao
Kazi yao ni nini? Pesa yao unachukua na kwenda kulipa benki. Sawa? Lakini hao 95 hawaruhusiwi kwenda katika mkutano. Wanaruhusiwa ni hao watano. Ina maana wanachama wa Yanga ni hao watano ambao wenye haki ya kupiga kura wale.
Wala anakwenda kuchukua fomu ya kugombea uongozi. Sawa? Wewe ulikuwa huko 95 nyinyi hamruhusiwi. Ugombei wala upigi kura wala uchagui. Sasa wewe kama hapa mtenga.
Sawa. Mzee Magoma, tumalize au tuweke sawa hili la Haji Manara. Engineer Hersi amezungumza kwamba Haji Manara sio tena msemaji wa Yanga na yupo katika kitengo cha habari cha Yanga, isipokuwa wao kama uongozi unamtafutia sehemu gani ya kumweka Haji Manara aweze kufanya kazi. Maneno yamekuwa mengi, watu wanasema Haji Manara amekwisha, watu wengine waondoke, wengine nini. Kipi mtazamo wako ama nini comment yako?
Kwanza ukiniambia swala la Manara, alafu ukiniambia swala la Engineer Hersi. Inakuwa sio kuliingilia.
Kwa nini?
Kwa sababu si uongozi wao umeamua kumwajiri na umeamua kumwacha, mimi nitaingilia nini sasa?
Ana mkono gani?
Mimi sina mkono wa kuingia pale.
Wewe kama mwana Yanga, mwanachama wa Yanga,
Sasa uzungumzie tu kwa muono wangu mimi, lakini usiingize swala la Engineer Hersi na
na Haji, mtazamo wako?
mtazamo wangu mimi kwa Haji imefikia mwisho, kwa sababu unapofikia mwisho wako na wale waliokuwa wanakutaka hawakutaki,
Wapishe
wapishe. Sawa? Sioni Haji Manara akazungumza sababu nyingi kwamba mimi pale babangu kacheza mpira kafanya nini, ushaelewa? Kwani babangu kacheza mpira alikuwa anacheza uwanjani peke yake? Mbona wengine wahesabu? Sasa alikuwa anapewa pasi. Mabeki wanaokoa, midfield inacheza kati, viungo wanampasia sana Manara, sana Manara anafunga. Wewe unamhesabu babako tu alikuwa anacheza peke yake? Sioni sababu za msingi Manara kuzizungumzia hizo. Yeye madamu kashaambia mwajiri wako ni hivi, basi kaa pembeni, rizika, bali nayo. Sawa?
Lakini kwa vijana ambao walikuwepo unazungumziaje kina Ali Kamwe, ufanyaji wao kazi kwenye kitengo cha habari?
Hao sasa hao unawasema wewe, Ndio hao walioleta mpaka kesi mkuja mahakamani ujue.
bure,
Sawa? Mimi si wakubali.
Yaani hadi Ali Kamwe pia mkubali?
Sasa Ali Kamwe si ndo alizungumza katika television kwamba kwani mzee Magoma nani? Sawa? Sisi tukamwombe kibali mzee Magoma. Sijui wamepata wapi ile kesi.
ana
Sawa? Kwa sababu kesi nimefungua mimi, nimeshinda mimi, nimekaa nao nyumbani mwaka mzima, sijaenda kuwasave wale watu. Sawa? Wao waliipataje ile kesi? Sawa? Ni wao ndio walikwenda kuichukua ili kufanya biashara. Kile kitengo mimi sikiamini kwa sababu gani nakwambia leo? Hiyo mifano hii iko katika mchezaji wetu Aziz Ki. Sawa? Aziz Ki amesajiliwa na Yanga muda mrefu. Akaondoka akaenda akapelekwa kwa Burkina Faso. Sawa bwana? Lakini huku nyuma kama baada ya wiki moja ya kurudi kuja kambini yuko kwao. Yanga wanaripoti au watu wanaripoti, anaulizwa Engineer Hersi, Aziz Ki hajasajili Yanga. Sawa? Yeye anaunga mkono hoja hiyo. Wakati akamsajili tayari. Anaunga mkono hoja hiyo kwamba Aziz Ki bwana tuna asilimia chache sana ya kumbakisha Yanga Afrika. Sawa? Siku mbili Aziz Ki anashuka Yanga kumsajili na yule yuko kwao. Anakuja kufanya nini Tanzania? Sasa kwa kwako amesajiliwa. Siku ya pili watu vijana hawajui, wana miemko tu ya mpira tena wanashindwa kuelewa kama ni mchezo gani unachezwa. Anafika hapo mnakwenda kumpokea. Wanampokea pale airport, wanatangaza kwamba kesho kutakuwa na mkutano na waandishi wa habari. Aziz Ki anataka kuongea yeye.
Kuongea.
Yaani uongeaji wake ina maana kwamba kama yupo Yanga au hayupo Yanga. Unaelewa? Inapozungumza neno kama lile, Simba wanasemaje? Bora aondoke. Yanga anasema kwa nini aondoke? Ufungue katika mtandao wako.
Mvutano hapo. Nafungua mvutano.
Unafungua. Yale ndio maokoto sasa unaokota wale Yanga.
Lakini si sehemu ya kupata okoto kwenye klabu si faida.
Tonge lile sio la klabu sasa. Tonge lile linakuwa la wao. Sio bwana?
Ni pato la klabu lakini.
Sio pato la klabu, la wao. Yaani kile kidudu wamekitengeneza wao, kile kitengo wanavuna wao. Ndio maana mimi naambia wana Yanga kwamba lazima wawe stable sana wale viongozi. Hao wanapiga katika kitengo chao hiki, hela hii wanaipiga wao. Wamekaa story hakuna. Story iliyobaki ni siku ya mwananchi. Siku ya mwananchi kila mtu anajua. Tufanyeje? Tumlipue mzee Magoma. Sawa bwana? Wakaitole Magoma anataka kumuondoa Engineer Hersi. Anahitaji meza, anataka kufanya mapinduzi. Ni wao, sio mimi. Sawa? Sasa mimi kama mimi ni kitu gani cha kufanya? Lazima nijisafishe katika vyombo vya habari, sababu watu wote wananifikiria vibaya, vijana wengine. Yaani Hizi message nilikuwa nazo katika simu yangu, polisi nakwenda kwambia, naambia basi usifungue kesi.
Achana nao.
Hawa achana nao, hawa vijana tu waungu. Matusi, nini, tutakuteka, tutakuja kwa mambo chungu mzima. Usielewa bwana? Lakini ulikuwa ni wajibu wangu mimi kujitetea kwa wanachama. Nimewaita karibu waandishi wa habari wote nyinyi mmetikia baada ya kutoka pale mmenitafuta mimi.
Ndio.
Mmekuja nyumbani.
Ndio.
Najisafisha. Sawa? Najisafisha kwa mimi sikuwa na nia mbaya na Yanga. Ni wao wenyewe ndio walitoa hili swala katika mitandao. Leo mchezo wanaoanzisha wenyewe wanaoshinda sasa hivi kucheza. Oh, Magoma, Magoma, tunakula 75. Wewe nani anadai 75 mimi?
Watu Magoma Kurujuani imemrudia mwenyewe.
Magoma kurujuani mwenyewe mwenyewe. Mbona wanaondoka wa Manara? Unasemaje na yeye? Sio kurujuani ile?
Kwa Yenyewe.
Mbona Manara kaondoka sio kurujuani?
Kwa Manara Kurujuani ndo imemwondoa Yanga.
Tena kumbe huyo kama alionekana katika nani maadhimisho Mwananchi ulimuona?
Mwana
Basi moja ya kurujuani kufanya kazi yake ndio ile.
Ndio.
Ile ndio kazi ya kurujuani, ndio ile. Sasa
Sasa hapo mzee Magoma, Rais wa Yanga Engineer Hersi alisema kwamba wana Yanga mnatakiwa mshukuru sana uwepo wa Engineer Hersi Yanga na uwepo wa GSM. Combination ya watu wawili hawa, mnatakiwa muiombee dua, na kama mnaweza mkasali kwa ajili ya kuiombea hawa watu waendelee kubaki Young Africans kwa kile wanachokifanya mkifanya. Maoni yako ni kipi?
yani leo sisi tunakwenda msikitini, tunakwenda kusali, tumuombe yote. Usimwombee mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tumuombe yeye. Yeye nani? Si binadamu. Kwani yeye ndio uongozi wake, amejiona yeye hajapita pale watu. Watu wamepita pale na fedha zao wengi. Alisema tumuombee, kwani unataka kuniambia kama tukumuombea kama ndo kafa, Yanga nakufa?
Hapana.
Yanga nakufa?
Hapana.
Yule hata akiondoka watu wapo. Yanga anasema mtakufa mimi Magoma, Yanga ipo.
Alikuwepo Gulamali, alikuwepo Manji, alikuwepo nani?
Tena hakuna mtu wa kumshukuru kama Yusuf Manji. Sio kwamba yeye nani yule nani Gharib.
GSM.
Yusuf Manji ndo mtu wa kushukuriwa ndani ya Yanga.
Ndio kautoa mgogoro.
Kwa sababu yule kaukuta mgogoro wa Yanga miaka 8 watu wanalumbana. Yanga wenyewe kwa wenyewe hatuzikani. Wewe ukimwona mtu na yule Magoma hapo wewe unatema mate huku. Hutaki, yani unapita wewe anapita wewe mpaka apite wewe unaangalia huku. Mgogoro kwa hatari.
Yule ndio wakumpa shukrani.
Mpaka katika siasa kwa unaingia. Sawa? Lakini yule kachukua watu wote makundi matatu kayapatanisha yale. Yote kwa kitu hiki kimoja.
Kimoja.
Yule kaja kaikuta Yanga imepoa.
Kuna
Kwa wana Yanga mweze mkamwombea GSM.
Tumuombe nini? Si yeye mwenyewe aingie msikitini akamwombe bosi wake akae aendelee. Sio sisi tuombe. Tunaomba nini? Pale dude lile wanapita watu wengi na dude lile la watu. Msema sio la mtu.
Sio la mtu.
ila moja tu nataka tu nisaidie.
Umeona udhamini umeuona?
Sio la Magoma. Magoma akifa Yanga ipo.
Udhamini umeuona?
Unasema nini?
GSM maji, Jibusti.
Ni vitu gani unaniambia bwana?
Yanga inaendelea kupata hela.
Watu.
Ungetuambia hela kwenye akaunti ziko shilingi ngapi ndio maneno ya kuongea.
Akaunti ya Yanga.
Mbona mwamuhoji hivyo vitu?
Yaani semeni katika akaunti ina shilingi ngapi?
Yanga ina shilingi ngapi kwenye akaunti?
Kwa sababu hizo hela zote hizo hela zote unasema zinakwenda kwa Aziz Ki, zinakwenda kwa Pacome.
Asa kaunti si bado?
Yanga haina hela. Inatakiwa tufanye mbinu sasa kuitafutia Yanga hela, sio kumtafutia mtu na wachezaji wa Yanga.
Na mnadaiwa. Yanga sasa bilioni 2.
Wale wachezaji wanapita njia.
Bilioni 2 mnadaiwa.
Je, wakiondoka au unamfarika ondoka, Yanga itashika wapi? Makusi narudi tena. Sema kuikomboa, unatakiwa tuikomboe Yanga ijikamate yenyewe.
Ngoja tuzungumze ukweli.
Hakuna tajiri anayepita katika klabu ya Yanga au Simba akataka Simba ikae vizuri au Yanga ikae vizuri. Hapana. Hao wote wanavunja vunja mianya yote, mnatakiwa nyinyi muwe omba omba. Kila siku mnakwenda kuomba wao matajiri. Mnafika mnakwenda kuomba, jamani Yanga, jamani Yanga. Ushaelewa? Hawataki Yanga ijitegemee.
Lakini Hersi ni kama anaonekana
Tuwapigie magoti.